Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Slovakia imeahidi kuunga mkono jukwaa la marafiki wa amani lililoanzishwa ili kukuza suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Waziri Mkuu Robert Fico ametangaza hiyo Jumanne. Kulingana na Fico, jukwaa hilo linaweza kuchukua jukumu muhimu katika kukomesha mapigano. Mpango wa marafiki wa amani ulianzishwa na Uchina, Brazili na nchi zaidi ya 12 mwezi Septemba na ulipanga kuwezesha mazungumzo jumuishi kuhusu mgogoro wa Ukraine. Katika mkutano wake wa kwanza wa mawaziri, kundi hilo lilitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mzozo unaoendelea kupitia suluhu kwa kuzingatia mpango wenye vipengee 6 uliochapishwa na China na Brazil mapema mwaka huu. Mpango huo pamoja na mambo mengine ulipendekeza kusitishwa kwa mapigano katika mstari wa mbele wa vita, ukiangazia mazungumzo kama njia pekee ya kumaliza mzozo na ukaitisha mkutano wa amani ambao ungeidhinishwa na Moscow na Kiev. Kulingana na Fico, Bratislava inaona mpango wa kikundi hicho kuwa halali na angependa kusaidia katika kufikia malengo yake. Tunatoa uwezo wetu wote ili kuweza kusaidia mpango huu kwa njia mbalimbali. Nina hakika kwamba Brazil pamoja na China, lakini pia nchi nyingine kubwa zitachukua jukumu muhimu sana katika kutatua hali ya Ukraine ili operesheni za kijeshi katika eneo la Ukraine zisitishwe. Fico, ambaye kwa sasa yupo kwenye ziara rasmi nchini Brazil, ameeleza hayo mara baada ya kutoka katika mkutano na makamu wa rais wa nchi hiyo Geraldo Alckmin. Fico amekosoa waziwazi uingiliaji kati wa nchi za magharibi katika mzozo wa Ukraine na kusimamisha msaada wa kijeshi wa Bratislava kwa Kiev baada ya kushika madaraka mwaka 2023. Kufuatia ziara yake nchini China mwezi uliopita, aliwashutumu wanasiasa wa magharibi kwa kuvuruga mazungumzo ya amani ya mwaka 2022 kati ya Urusi na Ukraine huko Uturuki, na amesisitiza haja ya suluhu ya diplomasia kabla mvutano kati ya Urusi na NATO kuzidi na kuwa vita vya nyuklia. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hakukaribisha mpango wa amani uliopendekezwa na China na Brazil, akisema mpango huo si chochote bali ni mazungumzo tu ya kisiasa, na kuyashutumu mataifa hayo mawili kwa kuchukua upande wa Urusi katika mzozo unaoendelea. Zelensky ameshikilia kuwa njia pekee inayowezekana kupata suluhu na Urusi ni fomula yake ya amani yenye pointi 10 ambayo pia ni pamoja na uondoaji kamili wa vikosi vya Urusi kutoka maeneo ya zamani ya Ukraine na kurejesha mipaka ya nchi hiyo ya mwaka 1990. Pia amesisitiza kuwa Kiev mwanachama wa NATO kama dhamana ya usalama wake. Moscow inashikilia kwamba usuluhishi wowote wa amani lazima uanze na Ukraine kusitisha operesheni za kijeshi na kukiri uhalisia wa eneo kwamba haitopata tena udhibiti wa mikoa ya Urusi ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhia pamoja na rasi ya Crimea. Kwa kuongezea, Kremlin imesisitiza kwamba malengo ya operesheni yake ya kijeshi ambayo ni pamoja na kutoegemea upande wowote wa Ukraine, uondoaji wa vikosi vya unazi vya jeshi la Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alisema aliheshimu juhudi za jukwaa la marafiki wa amani na amekuwa akilifuatilia kwa karibu na mapendekezo yao. Na hayo akiendelea kujiri ni kuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amedai kuwa kukataa kwa nchi yake kufuata itikadi huria kutaleta manufaa makubwa katika siku zijazo. Utaratibu wa ulimwengu wa kiliberali unakwisha. Waziri mkuu huyo amesema hayo katika hotuba aliyoitoa mjini Budapest siku ya Jumanne. Mwanasiasa huyo mzalendo wa kihafidhina amekuwa madarakani tangu mwaka 2010 akishinda uchaguzi mtawalia kwenye jukwaa la kukaidi kile anachokichukulia kama utawala wa kimabavu wa Umoja wa Ulaya. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemshutumu Orban kwa kuhujumu demokrasia nchini Hungary na kuharibu mshikamano wa jumuiya hiyo ya kiuchumi katika mzozo wa Ukraine. Amedai kuwa sera za Brussels zimekuwa mbaya kwa nchi wanachama wa EU. Mabadiliko yanapokuja ni mataifa hayo pekee yanaweza kuwa washindi ambao wanaweza kujiletea manufaa zaidi, Orban aliambia mkutano wa wanafunzi wa chuo kikuu kama alivyonukuliwa na ofisi yake. Wale wanaoiga kuingia kwenye mstari hawawezi kuonyesha maadili yao wenyewe au kugundua nguvu iliyomo katika tabia yao ya kitaifa. Hivi karibuni watakuwa wasiokuwa na maana, Orban aliongeza. Hungary ni taifa la mashariki na magharibi kabisa, na tunafuata kuunganishwa na nguvu zote za kiuchumi za dunia, waziri mkuu huyo amesema. Budapest imekuwa ikidai majibu ya nchi za magharibi kwa mzozo wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na majaribio yake ya kuiadhibu Urusi kwa vikwazo vya kiuchumi yamesababisha kushuka kwa viwango vya maisha na matatizo mengine barani Ulaya. Tofauti na viongozi wengine wa kitaifa ambao wanania kuunga mkono Kiev, Kwa muda mrefu kama inachukua kuishinda Moscow, Orban amekataa kutuma msaada wowote wa kijeshi na amejaribu kupatanisha kwa mazungumzo ya amani. Mapema mwaka huu alifanya ziara nchini Ukraine, Urusi, China na Marekani wakati wa kile alichokiita ziara ya amani katika jitihada za kuwezesha mazungumzo. Orban anatarajia rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye amemuunga mkono, kuleta mabadiliko makubwa nchini Ukraine baada ya kuapishwa Januari mwakani. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko nchini Israel, ambapo rais wa Israel Isaac Herzog amemkaribisha nchini humo rais wa Uruguay Santiago Pena katika makazi yake rasmi mjini Jerusalem kama sehemu ya ziara ya kitaifa itakayoshuhudia uzinduzi wa ubalozi mpya wa taifa hilo la Amerika Kusini mjini Jerusalem. Ujio wako hapa una maana kubwa kwa watu wa Israel. Ukweli kwamba unakuja hapa baada ya mwaka mmoja wakati umma wa Israel, watu wa Israel na taifa la Israel wamepitia wakati mgumu zaidi na wenye uchungu. Tunafurahi sana kwamba mtazindua ubalozi wa Uruguay huko Jerusalem, jiji letu takatifu, jiji lilounganishwa, jiji kuu la milele la taifa la Israel na Wayahudi, rais huyo wa Israel alimweleza mwenzake wa Uruguay. Kwa kujibu, rais wa Uruguay Santiago Pena ameita ziara hiyo kama kipengele cha mwisho katika historia yetu wenyewe na kwamba inahusisha wajibu wa kimaadili ambao watu wa Uruguay wameomba tufanye, na tunahisi kwamba tunaleta moyo na hisia zaidi za watu milioni 6 za Uruguay hivi kwamba wanahisi kuwa karibu sana na kushikamana na watu wa Israeli. Hii ni muhimu kwetu kuja hapa na kufungua ubalozi kama ishara, kwa sababu hii inaashiria kitu kikubwa zaidi ambacho ni urafiki wetu na imani tulionayo juu ya mustakabali mzuri zaidi, na sote tunastahili kuwa na mustakabali mzuri zaidi, rais huyo Uruguay amesema. Nchi nyingi duniani hazitambui Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na bado zimeacha balozi zake katika mji wa Tel Aviv. Hivi sasa nchi tano, Marekani, Guatemala, Honduras, Kosovo na Papua New Guinea, zina ubalozi huko Jerusalem. Mnamo mwaka 2018 rais aliyemaliza muda wake wa Uruguay Jorge Cartes alitangaza kwamba nchi yake itafungua ubalozi huko Jerusalem kufuatia hatua kama hizo kufanywa na Marekani na Guatemala, lakini ubalozi ulirudishwa mjini Tel Aviv na mrithi wake Cartes Abdo Benitez baada ya miezi mitatu. Benitez alisema hakushauriwa katika uamuzi wa awali na kuashiria kuwa unadhuru juhudi za kudumisha mtizamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo wa Israel na Palestina. Wakati hayo akijiri, kiongozi wa upinzani nchini Israeli Yair Lapid amekaribisha uamuzi wa Uruguay kufungua ubalozi mjini Jerusalem. Lapid ameyasema hayo wakati wa kikao maalum cha kumkaribisha rais wa Uruguay katika bunge la Israel Knesset. Hapa katika barabara ambapo manabii wa Israel na Yesu Kristo alitembea, inafaa bendera Uruguay ipeperushwe. Asante kwa niaba ya taifa zima, Lapid alisema na kuongeza, sio tu hapa Israel, kila mahali tunaishi katika ulimwengu ambao umeenda kwenye wazimu. Akitaja matatizo hivi majuzi ya demokrasia katika nchi za Romania na Georgia na yale ambayo yamekuwa akitendeka katika mahakama ya Tel Aviv kwa muda wa siku mbili zilizopita dhidi ya kesi ya rushwa iliyomwandama waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Lapid amesema tunaishi katika ulimwengu ambao hakuna tofauti kati ya ukweli na uongo, ambapo madikteta huzungumza jina la demokrasia, watawala wa fisadi huzungumza kwa jina la utawala wa sheria, na mitandao ya kijamii inayodhibitiwa na serikali za kiimla hutengeneza maoni ya umma kwa usaidizi wa kanuni za uraibu. Tuna marafiki, Bwana Rais, marafiki kama wewe, lakini sauti yako haisikiki vya kutosha, Lapid alimwambia. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.